Majonzi ya tanda katika familia ya Wailed Maulid mara baada ya kumpoteza mtoto wao Zakiani Wailed mwenye umri wa mwaka 1 ambaye amezama katika kisima cha kumwagilia mboga mboga ambacho kipo nje ya nyumba yao. Tukio hilo limetokea kitongoji cha Kigamboni jana majira saa 10 jioni, wakati marehemu akicheza nje ya nyumba yao na hatimaye kutumbukia katika kisima hicho, na wazazi wake walipokuwa hawamuoni wakaanza kumsaka na kumuona akiwa tayari ameshafariki. Omar Nongwa, mwenyekiti wa kijiji cha Kilindoni, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Kuna mtoto mdogo mwenye umri wa mwaka 1 aitwaye Zakiani ameingia kisimani na hatimaye amefariki, lakini kisima hicho nafikiria kilikuwa kina wanachota maji kwa ajili ya kumwagia mboga mboga, lakini kirefu kidogo, kwa sababu kiko karibu karibu na mto. Wakati wa masika maji yanapita kuelekea maeneo mengine. Baada ya kurudi mama yake amestukiza mtoto hayupo. Baada ya kumtafuta wamemkuta ameshakuwa anaelea ndani ya kisima kile cha maji.
Pamoja na hayo, Nongwa amewataka wazazi kuwa karibu na watoto wao hasa katika kipindi hichi cha mvua zinazoanza kunyesha, pamoja na kueleza watavifukia visima vyote vinavyoonekana vinaweza kuleta athari kwa jamii.
Ya kuambia wazazi sasa hivi wakati huu maandalizi, na maana sasa hivi ya mvua inaanza sasa. Kwa maana hiyo, kwa vile sisi tunashukuru tumepata miradi mingi tu ya visima wa wenzetu hawa wahisani hawa waliotoa sadaka halia zao hawa kwa ajili ya jamii. Visima ya kwa sasa hivi tatizo la maji kwa Kilindoni sio kubwa sana. Sasa hivi visima vilivyokuwa vya shimo tuvifukie.
Kutoka kitongoji cha Kigamboni kisiwani Mafia, Hadija Waziri, Haswa TV.